Yeah.
Rayvanny, one of the people ambao wameshow love pale airport kukupokea.
Yeah, he was home when he came home.
Alikuja nyumbani.
Yeah.
And of course waandishi wa habari walikuwepo. It's beautiful kuona jinsi gani mmeungana na mko pamoja na mmeelewana sasa. Ijapokuwa
Hiyo kauli yako mmeungana hiyo.
yani sio kuungana, yani kwamba mna show love na support, si ndio? Ni kitu kizuri kukiona, to be honest. Ijapokuwa kuna time ambayo mlikuwa mnarushiana vijembe ile kinoma, yani Insta story ilikuwa imechangamka balaa. Umeona? Do you think kuwa pamoja na Rayvanny kunaweza kuondoa competition kabisa between you two, kunaweza kukafanya game isichangamke kama ambavyo ilikuwa ile time ambayo mlikuwa mnarushiana maneno na vitu kama hizo?
Unajua kama nilivyokuambia mimi naishi mimi kama nilivyo. For me what matters is me. Mimi najua kabisa kwamba nakuwa mtu mzima. I see my kid, namuona mwanangu anakuwa nini, my daughter she growing up. Mwakani mimi anafikisha 5 years. Sitaki sasa mwanangu anakuwa kama daddy. Inakuwaje tena? Naomba wewe usicheze hiyo nyimbo. How come?
Yeah, true.
So that was just childish. Kwa hiyo tushakuwa watu wazima, Mwenyezi Mungu ametujalia riziki. Okay, yo man, what's this? Mimi ndo nimempigia. Mimi nitafanya kwamba yo tunakuwa like we had no reason to fight. Au kujibizana hiyo ndo la. Kwa hiyo mimi siangaliagi kama kuna, sidhani kama kuna competition, na mimi siangaliagi watu wanafikiria nini. Yaani mimi ukiachana kuwa Harmonize, lakini mimi ni Rajabu na maisha yangu nataka niwe naishi. Kwa hiyo kitu ambacho kinanihusu mimi personally na kihendo kama mimi, siangalii mtu atasema nini, itakuwaje, that's not my business.
Ulimmiss kama bro wako la mwisho? Ulimmiss kama bro wako hiyo time ambayo mlikuwa hivi mpaka ukaja kumpigia simu?
What matters, kama nilivyokuambia kwamba kuna utu uzima, kuna growth, eh? Kwa ukiwa unakuwa unaona kabisa kwamba sasa what this? There's no reason on this. What's the point? Unaona kabisa okay, inawezekana nilikuwa nafanya mambo bwana, nilikuwa mdogo bwana. Sio bwana nilikuwa. Sio kwamba na regret, mimi I'm proud na njia yangu nzima, kile nilichokipitia kwenye maisha yangu, kwa sababu ndio imenifanya nikawa hapa nilipo. Lakini na muda mwingine pia nakwambia kinachowezekana leo kifanyike leo, kwa sababu tomorrow is a promise, hamna mtu ambaye anajua kesho. Kwa hiyo yeah. Lakini pia mwanangu anani-inspire sana. My daughter anani-inspire sana. Nikimuona hivi unaona kabisa muda wa ukifika usiku anasali, daddy nataka kulala. Kwa hiyo inani-inspire na oh, kumbe mimi ni mtu mzima. Lakini nikiangalia Konde Gang, taasisi, watu nyuma wengi, okay, kumbe mimi nakuwa, mimi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo hivi vitu vya kitoto vingine unaona, ah, huu ulikuwa ni utoto bwana, unachana yeye.
Weke pembeni.
Nadhani hata kwa K pia, kwa Ray pia it sounds the same. Wanajiona kabisa kwamba ni mtu mzima, anakuwa na taasisi, ana mtoto, ana mke, umeona. Kwa hiyo yeah.